Ile timu ina wachezaji wale jamani matajiri aise, kwa sababu wale wachezaji unaona wako pale sio wa kitoto.
Mkiambiwa nendeni Burundi mkalete watu, mnaenda kuleta sijui Ipe, Jobe.
Vipi kwa namna ambavyo Yanga wamecheza?
Mwayombo.
Eh?
Yaani unasikia kwenye ile mechi ya jana, mimi naona wamecheza kawaida tu. Kwanza ile mechi ya Yanga na Al Hilal ilikuwa ya kawaida sana, haikuwa na mvuto huo ambao watu mnaanza kuleta hapa. Yaani ile mechi ya Simba na Bravos do Maquis ilikuwa inavutia hata kuitazama kuliko hata ile mechi.
Yaani hiyo ndio ilikuwa kama fainali hivi.
Yani kwangu mimi nawapongeza Yanga, ndio wameshinda, lakini sio lazima waanze kujisifu sana kwa sababu bado hawajavuka. Wana mchezo unaofuata hapa. Hiyo ni fainali ujue. Ile Mwarabu yule anapokuja hapa anakuja kucheza fainali. Yaani hii ni fainali ya CAF Champions League ya mapema kati ya Yanga na MC Alger katika uwanja wa Mkapa ambayo itapigwa siku ya Jumamosi. Nafikiri baada ya mechi hiyo sasa unaweza kuniuliza vitu vingi kuhusu Yanga nikazungumza.
Sawa. Bana, huyo ni Emmanuel Mwayombo.
Nafasi Yanga ya kufanya vizuri kwa sababu wamerahisisha kazi. Yaani ushindi wao wa jana na kufikisha alama 7, wamerahisisha sana kazi. Endapo wangetoka draw, maana Yanga wangekuwa na alama 5. Alafu mechi yao ya Benjamin Mkapa dhidi ya USM, ya MC Alger, Yanga walikuwa wanatakiwa kupambana wapate ushindi wa kuanzia mabao 3 kwa sababu wao kule walifungwa mabao 2.
Ndio.
Sasa kitendo cha Yanga kupata ushindi hiyo jana na kufikisha alama 7, wamerahisisha kazi ya kuhakikisha kwamba wao wanapata ushindi tu. Ushindi wa bao 1-0, ushindi wa mabao mawili wowote.
Yaani ushindi wowote ule.
Sasa kama ni ushindi wa bao 1-0 na kwa commitment kubwa ambayo Yanga walikuwa nayo hiyo jana, wamecheza vizuri so far, wamefanikiwa kukeep clean sheet ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman, timu ambayo inaongoza kundi. Naamini Yanga wakiwa na mipango mizuri. Unajua sasa hapa ndo tunakuja kwenye namna ya kuzicheza hizi mechi. Yanga wakiwa na mipango mizuri kama ile mipango ambayo waliisuka dhidi ya CR Belouizdad msimu uliopita, na CR Belouizdad alikufa bao 4 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wakiwa na mipango mizuri ya kuelekea hii mechi, alafu ndani ya uwanja wakiwa na commitment ya kujituma. Unajua ukiangalia jinsi ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza jana, Mudathiri anakaba, unamuona Prince Dube anakaba, Pacome mpaka Aziz Ki mwenyewe alikuwa anakaba, na ubora wa Aziz Ki hiyo jana ndio umeamua mechi. Kwa hiyo ukubwa wa wachezaji wa klabu ya Yanga, Pacome ashai kuamua mechi, lakini Aziz Ki hii ni mara ya pili anaamua mechi. Aliamua mechi yao dhidi ya Club Africain pale Tunisia, na jana ameamua pia. Kwa hiyo wana nafasi kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu yao kuamua mechi, lakini pia watakuwa nyumbani, kuna home ground advantage, na Yanga wana nafasi ya kutengeneza mipango mizuri ya kummaliza MC Alger. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa Yanga wakiwa na commitment, nafasi ambazo watazitengeneza, wakizitumia, safu yao ya ulinzi ikiwa makini, kwa sababu na wao kwenye safu yao ya ulinzi kuna shida pia, wanaruhusu sana kufikika. Hata ukiangalia jana, yani jana sasa ndo tunasema kwamba jitihada hazizidi kudra.
Lakini unaona ile michomo walikuwa wanaitoa Jobu na Baka.
Ehe, michomo hata goalkeeper naye kuna Jobu na Baka, kuna block ambazo walizifanya.
Walikuwa wanazifanya.
Kuna moja ile ya Girimugisha first half alitoka nao pembeni akaingia nao ndani, upande wa kushoto akaipiga ikablokiwa.
Kwenda kushoto.
Kwa hiyo wakiwa makini kwenye safu yao ya ulinzi na safu ya ushambuliaji wahakikishe kwamba wanapata bao. Na kizuri au wanatakiwa kufanya, script ambao wameitumia jana, script ile wanapaswa kwenda nayo pia. Mapema tu ndani ya dakika 10 za mwanzo.
Nilijua waichane. Nilijua waichane watumie MC Alger, watumie ile ya Belouizdad.
Inaweza ikawasaidia pia. Ile ya Belouizdad si nje ya uwanja, yani wawe na mipango, wawe na mikakati jamani.
Wewe unavoza
Hizi mechi za Afrika hizi.
Wewe unamaanisha nini wewe?
Nation.
Tutarudi hapo dakika ya 55 ambapo ni wakati wa kwenda kumpata mshindi sasa kati ya wale 30 ambao wamejiakulia kitita cha shilingi 150,000, na naambiwa hapa na mshua kwamba nisichezeshe kwanza draw, niwape dakika moja tu ili waweze kucheza, lakini wakumbushe kwamba kupitia mtandao wa Tigo, Airtel, Vodacom na Halotel, yani Yas ndio Tigo. Kwa hiyo nikisema hivyo naomba mniwie radhi.
bado kwangu haijanitoka. Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Unaingia namba 4 tena, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, kiasi buku, unaingiza namba ya siri. Yas ni bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 pale lipa bili. Namba 3 unaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku tu, utaingiza namba ya siri hapo. Airtel nyota 150 nyota 60 alama ya reli, bonyeza namba 5 lipa bili. Namba 4 namba ya kampuni ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, kiasi ni buku ile ile, alafu unaingiza namba ya siri hapo. Na Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bill, utaingia tena namba 4 pale, unaweka namba ya biashara ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, kiasi ni buku tu, alafu utaingiza namba yako ya siri kuruhusu mwamala huo kutoka. Wewe utakuwa ni moja.
Yaani wakatae wakubali. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye anawasaidia Yanga katika nyakati ngumu sana. Amenikumbusha hapa Nation. Unakumbuka Tunis? Anatokea bench, anapiga shuti, Mwarabu Chali wanaondoka na ushindi wa bao 1-0, wanaenda hadi fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Jana Yanga wakiwa katika pressure kubwa sana. Ile dakika ya 10 naona alivyotumia akili kubwa ile. Aliona walinzi wa Al Hilal wametawanyika. Hata Ibenge amezungumza baada ya mchezo kwamba hawakuwa makini. Anamuona Issa Fofana amesogea kidogo, golikipa anapiga shuti upande wake wa kushoto, kipa anaruka, lakini bila faida yoyote mpira unaenda nyavuni. Kwa hiyo unakuja kuiona Yanga inafufua matumaini vizuri kabisa, kwa sababu wanahitaji kushinda tu mchezo wa mwisho hapa waweze kwenda robo finali. Lakini yote hiyo ni kazi ya Aziz Ki. Mechi hizi mbili dhidi ya TP Mazembe na Al Hilal, Aziz Ki ameendelea kuonyesha yeye ni mchezaji mkubwa kwenye kikosi cha Yanga kuliko yoyote. Inawezekana Yanga kuna watu wanapendwa wengi, lakini hawana mchezaji ambaye anaweza kawaamulia mechi kama Stephane Aziz Ki. Ndio Messi wao pale Yanga wakati huu.
Haya, Stephane Aziz Ki ndio Messi wao pale Yanga wakati huu. Dakika ni 58. Tumepata SMS hapa kutoka kwa mdau, anasema Gor Mahia ilitoa kombe la washindi mwaka 1987.
87 eh?
Fainali walicheza na Esperance ya Tunisia na sio 78 kama ambavyo
Esperance de Tunis.
Basi hapo
tulisema.
Aliwarudisha miaka 10 tena.
nimechanganya namba 78 87.
87.
Una baya, una baya, una baya.
Okay.
Sema mechi ya kwanza ilipigwa kule Tunis ikaenda kwa sare ya bao 2-2, alafu mechi ya marudiano ilipigwa Nairobi pale ilikuwa 1-1. Kwa hiyo ndo jamaa akaonekana kwamba wao mabingwa kwa faida ya goli la ugenini.
Pila jana.
Bana, mshindi tunaenda kumpata sasa hivi na tayari niko naye hapa, yule mwakilishi wa watu 30.
Na wakati huo mimi nimuulize Nation swali langu.
Muulize tu.
Nation, wewe kwa jinsi unavyoijua ya Waarabu wanavyokuja, yani atakuja tu kama vile unatoka hapo na nyumbani kwa Lilwambana.
Yaani Mwarabu au Yanga?
Huyo Mwarabu anapokuja hapa Dar es Salaam.
Sasa yani Mwarabu atakuja atajipanga, lakini kwa kuwa Yanga ana advantage ya kuwa nyumbani, kuna support ya mashabiki wake, kuna mipango, sawa.
Mipango.
Alafu unajua Yanga sasa hivi imeanza kurudi kwenye ubora jamani, wote tunakubaliana.
Achana na hivyo, kingine hujamaliza vinne, umesema vinne.
Cha kwanza ni Yanga wana wachezaji wa kuamua mechi, sawa.
Support ya mashabiki.
Kuna support ya mashabiki, mipango.
Mipango.
Yanga ina wachezaji wa kuamua mechi.
Bado kingine cha mwisho?
Ni ile script ambayo waliitumia kwenye mchezo wao wa jana. Unajua jana ndani ya dakika
Hujamaliza cha mwisho, Yanga wanafanya nini?
asasi mipango mama ya nje ya uwanja.
Huyu labda anataka wewe useme kitu kingine. Tutakuja kurejea hapa mwana michezo, bado tupo katika Sports Venue mpaka baadaye. Na hiki ambacho Sanji Muindi amepita nacho jana. Kwanza ilikuwaje jana? Jana mikeka ilichanika.
Wewe acha tu ndugu yetu Gift Choni.
Gift Choni afu kama mimi ndo nimemtia doa bana.
Kwani alimkwamisha nani?
Bwana, kuna mtu rafiki yangu goli
Wale nani wale wakina Samata wale.
Sasa alikuwa anasubiri
Sasa
Paoki.
Paoki bana.
mechi ya Yanga mpaka na Francis kamconvince, alitaka cash out, kaambia asubiri Mimi nikamwambia Yanga anashinda. Unakumbuka sasa hakusema kwamba alikuwa anamsubiri wewe.
Tatizo kuna watu wanaopanda eti kusikia meli ya Wagiriki. Wagiriki na mpira wapi na wapi, mmeingia kutafutia matatizo.
Kwa jana
Na kuna watu wanatuma kauli chafu kwenye akaunti za timu.
Eti
Sasa hao ndio meli ya Wagiriki wenyewe.
yupo hapa mmoja hapo tunaye.
Unajua bwana, jana PAOK jioni, unajua ilikuwa atoe a cash out 30.
Bwana.
Mimi nikamwambia hapana, achana nayo.
Acha, hata mimi nikamwambia iache hiyo.
Nikamwambia hii nitakunyang'anya simu. Acha.
Ilikuwa yes.
Akavumilia bwana Gift Choni. Ilikuwa 30. Yanga akaingia, Yanga anaogopa, nikamwambia wewe tulia.
Waache.
Yanga akaweka kitu, ikaja 81.
Cash out. Sasa si mngetoa hela.
Akataka kuitoa, nikamwambia nikamwambia tu.
Ah, wewe ndio umemchoma.
Sasa PAOK si uhakika?
Yaani tunacho yani sisi
PAOK dakika ya 90
Alikuwa anaongoza, amerudishiwa mwishoni.
mikakati yetu leo ni kwenda kumwangalia yule beki aliyejifunga anaitwa nani, alafu tutazungumza naye tu.
kwenye akaunti yake.
Yeye inawezekana ajifunge. Unajifungaje leo mwanangu? Unajifunga dakika ya 90.
Kwa kumbe ilishafika ile 80,000.
Dakika 90 zikaongezwa dakika 7.
Dakika 90 mtu anajifunga eti.
Bwana jana kama naona mngelala Mirambo aise.
Kweli tungelala pale. Da, ndio hivyo bana, lakini bahati haikuwa kwetu. Tuambie mzee wetu, leo tunapitaje?
Leo tunapita sehemu chache tu, kuna odds 5. Yes, Millwall anacheza FA Cup, anacheza na Degam, tunamfuata Millwall ashinde. Kuna mechi ya Real Sociedad dhidi ya Villarreal, tunamwekea Real Sociedad ashinde ama sare. Monza anacheza na Fiorentina, tutamfuata Fiorentina. Fenerbahce na Konyaspor, tunamfuata Fenerbahce. Kuna mechi na wakutanisha Wolfsburg anacheza dhidi ya Dasiog. Hii mechi tunaweka over ya 1.5. Mechi hizo zako chache tano, kuna odds 5.22. Kodi yao ni 14 DA 4 D 45. 14 DA 4 D 45.
Hebu irudie tena.
14 DA 4 D 45.
Ndio. Sawa, pana shaka yoyote wanaotufuatilia tayari wameshatembea na kodi hiyo kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinatakiwa. Hiyo kodi maana yake ukiipata kama una akaunti ya Betway, unachokifanya wewe ni kuingiza tu hiyo kodi pap ambayo umetajiwa hapo na Nira. Na ukiingiza hiyo tayari yeye ameshapoteza muda wake, amepoteza bando lake, akaona hapana, mimi ngoja nikuwekee hii iwe rahisi zaidi wewe kutengeneza fedha. Kwa hiyo kama ina odds 5, hakikisha unatia laki yako, unasubiria 500,000 jioni. Kama mwamba mmoja jana alishinda pale 700,000, aliipa Yanga ishinde kipindi cha kwanza, lakini iongoze mpaka kipindi cha pili. Yaani mpaka mechi inaisha Yanga awe ameondoka na ushindi.
Jamaa alikuwa pale pale.
Alikuwa pale pale katia laki, anatetemeka.
Ungenionyesha.
Anatetemeka, akachukua jiwe zake 7 fresh.
Ungenionyesha bwana.
Fresh.
Ungenionyesha.
Kwa wale waoga waoga waache waendelee kuogopa hivyo hivyo. Bana, bado tupo katika Sports Venue na tumemalizana na Sanji Muhindi. Tulikuwa tukimulika Yanga hapo, lakini hatukupata nafasi hata ya kusikiliza upande wa mwalimu anasemaje baada ya mchezo ule kumalizika. Maana mwalimu naye ana neno lake anataka kusema, pengine kwa Watanzania wapate kumsikiliza kile ambacho amekizungumza. Wote kwa pamoja tumsikilize mwalimu nini ambacho anakisema mara baada ya mchezo kumalizika, na yapi matarajio yake kwa ujumla wake kwa kikosi chake ili kuweza kufanya vizuri zaidi na kufika katika hatua ya mtoano. Huyo hapa Sead Ramovic.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. And salam alaikum. We knew that we will come, and it was a very difficult
Alhamdulillah, alhamdulillah na assalamu alaikum. Tulijua kwamba tutakutana na mchezo mgumu, lakini pia safari yetu ilikuwa ndefu.
also the trip, it was a very long trip, so it was not easy to recover, but we did.
Haikuwa rahisi kurudisha utimamu wa mwili, lakini tumefanya
Kupenya ama unahisi ni kama ngamia kupita katika tundu la sindano?
Yanga wana asilimia 80 za kupita kwenda hatua ya robo fainali. Sababu ni zile zile ambazo amezitaja Rehema na pia hata mimi nilizitaja, nitakuwa nazirudia tu, lakini naamini kabisa Yanga wana nafasi kubwa na anatoa asilimia 80 kwenda hatua ya robo fainali.
Sawa, kabla sijaenda kwa Ali, usije ukawa unataka kurudia kama alichorudia Nasho.
Kwa asilimia kadhaa unaweza kuwa unafanana kwa kuwa mpira tunaoangalia ni mpira mmoja, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo naweza kuwa napishana nao. Unajua huu ni mchezo ambao una mahitaji mawili tofauti.
Ndio.
Kwa maana MC Alger wao wanaweza wasifunge bao na wakasogea kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa maana wakipata sare bila kufungana MC Alger anakwenda robo finali. Lakini kwa Young Africans ili aweze kufuzu lazima aweze kuweka mpira kambani. Lakini kwenye huu mchezo Young Africans wanakwenda kucheza na timu ambayo ina safu imara zaidi ya ulinzi kwenye hili kundi kuliko timu yoyote ile. Unapozungumza MC Alger ndio timu pekee ambao wamefungwa mabao mawili tu kwenye hii michuano. Walifungwa bao moja dhidi ya Al Hilal Omdurman Wamefungwa bao moja dhidi ya TP Englebert Al Hilal mabao yote mawili kwenye kipigo cha bao 1-0 na kwenye sare ya 1-1.
Wamefungwa na Al Hilal Omdurman, yes.
Kwa hiyo ukiangalia ndio timu pekee ambayo kwenye hili kundi lenye timu tatu ukiachana na wao, timu moja tu ndio ambayo imeweza kwenda kufunga mabao. Hiyo ndio hofu ambayo naiona kwa Young Africans, kwa maana kwamba ili wafuzu wanahitaji kuweza kufunga mabao. MC Alger ni miongoni mwa timu ambayo ina safu imara zaidi ya ulinzi. Then kitu kingine ambacho nakiona Young Africans wanahitaji nafasi nyingi zaidi ili waweze kufunga bao moja. Jana kama unaangalia nafasi ambayo alipoteza Prince Dube, kama Stephane Aziz Ki asingefunga lile goli ambalo ni individual brilliance, maana yake unaweza kuona kwamba ni mechi ambayo ingekuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo naiona kwenye uchezaji iko kwenye favor ya Yanga, lakini changamoto ambayo ipo ni namna gani Yanga wanaweza kuzitumia nafasi ambazo wanazitengeneza kwenye huu mchezo, kwa kuwa ili wafuzu wanahitaji kuweka mpira kambani. Hiyo ndio hofu yangu, lakini kama watakuwa na umakini kwenye kuweza kuweka mipira kambani, naona watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kusogea kwenye hatua inayofuata. Kwenye michezo mitatu ya hivi karibuni Young Africans wameruhusu bao moja pekee. Kwa maana kwenye michezo mitatu ya hivi karibuni ambayo wamecheza kwenye michuano yote wameruhusu bao moja pekee kwenye bao dhidi ya TP, wameruhusu mabao mawili, kwa maana bao moja kwenye sare ya 1-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe na bao moja kwenye ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe kabla ya jana kwenda kupata ushindi wa bao 1-0. Kwa Young Africans kwenye eneo lao la ulinzi wameanza kuimarika. Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Djigui Diarra wameendelea kuwa bora zaidi, lakini changamoto kubwa ni kwenye eneo la kufunga, kwa kuwa huu ni mchezo, ili ufuzu unahitaji kuweza kuweka mpira kambani.
Sawa, huyo ni Ali Luamba.
Naamini kwamba wote wapo kwenye 50-50, mzani upo sawa. Japokuwa Yanga ana advantage ya kuwa nyumbani, lakini tunapaswa kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu. USM MC Alger wana point 8, Yanga na point 7. Kama mchezo utaenda kuisha sare, MC Alger ana qualify kwenye next round. Kama Yanga atacheza vizuri na kuweza kukwamisha mpira wavuni na kuondoka na ushindi, basi Yanga point 3 atakazozipata nyumbani zinaweza zikamvusha. Kwa hiyo mimi naona bado mchezo upo kwenye mzani ambao umebalance, wote wapo sawa, wana asilimia 50 kwa 50. Yule atakayecheza vizuri na kukwamisha mpira wavuni ndo atakayeenda kwenye next round, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna siku unaweza ukacheza mechi nzuri, ukaposesi, ukafanya kila kitu sahihi, lakini swala la kukwamisha mpira wavuni likawa gumu kwa upande wako wewe. Tuliona Mamelodi Sundowns alicheza na Young Africans, alicheza vizuri kwenye mechi zote mbili, lakini kipengele cha kukwamisha mpira wavuni kilishindikana.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye mechi ya Yanga kinaweza kikatokea. Kuna siku unaweza ukawa na mechi nzuri, lakini ukashindwa kukwamisha mpira wavuni, mechi ikaisha sare. Favor itakuwa kwa MC Alger ambaye ana alama 8, atakuwa na alama 9, utakuja kuwa na alama 8. Kwa hiyo atakayecheza vizuri, atakayefanikiwa kuukwamisha mpira wavuni kwenye mechi hiyo na kuvuna kile ambacho anakihitaji.
Kwenye swala la kufuzu, mimi binafsi naiona Yanga ina nafasi kubwa sana ya kufuzu kuliko MC Alger, hasa katika kipindi ambacho Yanga kwa sasa hivi wanaonekana kuwa bora zaidi. Sioni nafasi ya MC Alger kuipata sare ambayo wao wanaihitaji pengine kwenda katika hatua ya robo finali, lakini naona ni njia nyeupe kwa Yanga Afrika kwenda katika hatua ile ya robo finali. Lakini mimi nataka nizungumze kidogo kuhusiana na Yanga yenyewe, maana nimeona mjadala umezungumzwa kwa namna yake, na kitu ambacho nataka nikizungumze ni kuanzia kwa Stephane Aziz Ki. Kwangu mimi Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa ya kuwa mchezaji mkubwa. Unajua, sidhani kama kuna timu barani Afrika haitamani kuwa na mchezaji kama Aziz Ki. Mimi nadhani timu zote za Afrika zinatamani kuwa na mchezaji kama Aziz Ki. Hata Simba wanatamani kuwa na mchezaji kama Aziz Ki. Kwa sababu gani? Azizi ni mchezaji ambaye anaweza akaamua kitu kikubwa sana kwa wakati wowote. Tangu amejiunga na Yanga, Azizi amekuwa ni mchezaji ambaye anaamua mambo mengi sana. Angalia mwaka juzi dhidi alivyoamua dhidi ya Club Africain, baadaye mwaka jana alifunga goli licha ya kwamba lilikataliwa pale Mamelodi Sundowns. Angalia msimu wake wa kwanza alifunga goli kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Mwaka jana pia alifunga hat-trick ile ya 3-2 na Azam, na hata msimu juzi pia alifunga wakati Yanga wanashinda magoli 3-2 dhidi ya timu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki inawezekana sikufurahishi sana kwenye uchezaji wake, lakini ni mchezaji ambaye anakuja kwa ajili ya maamuzi ya kuamua mchezo wenyewe. Na kile ambacho wamekifanya Yanga jana, mimi nadhani sikushangazwa sana, kwa sababu mimi naamini ya kwamba tangu ile siku ambayo Yanga walifungwa goli 2-0 na Hilali, nilisema ya kwamba naiona Yanga ndio bora kuliko Al Hilal Omdurman licha ya kwamba walifungwa goli 2-0. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama wachezaji wa Yanga wataendelea kuwa bora kwa wakati wote, na Quality zao ama zile classes zao za wachezaji, naamini Yanga inashika kama nafasi ya tatu hivi kwa ubora barani Afrika kutokana na ule ubora ama zile classes, madaraja ya wachezaji ambao wako nao. Angalia jana wamecheza wana kwasi hao, hawana Maxi Mpia Nzengeli, lakini bado wamecheza vizuri na hakuna mtu ambaye ameuliza kuhusu wachezaji hao. Kwa hiyo binafsi Yanga.
Kwa upande wangu kama ambavyo nimeulizwa na Rehema, mbona wewe hujasikika ukisema, mimi naipa 50-50. Naiona ni mechi ngumu kutokana na wapinzani ambao wanacheza nao, ukizingatia mechi mbili za ugenini ambazo wamecheza awali dhidi ya TP Mazembe na Al Hilal Omdurman, zote wakipata sare na suluhu. Kwa hiyo naona imekuwa ni mechi ngumu kwa Yanga, na wasipoangalia kuna uwezekano mkubwa wale jamaa wakaja pindua meza kibabe uga wa Benjamin William Mkapa, na watu pengine wakalia na kuugulia kwa kile ambacho kitatokea.
Wasiamini.
Tusiende tukiamini kabisa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ni machinjioni, na kama tunaamini machinjioni anaweza akachinjwa yoyote tena kikatili. Hii ni kwa upande wa Yanga, lakini kwa upande wa Simba naiona Simba ikitoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Rehema unacheka.
Nimefurahi
Na ukiniuliza kwa nini naiona Simba, naona ndio timu ambayo inacheza kama iko nyumbani ikiwa ugenini, na ikiwa nyumbani inacheza kama iko nyumbani.
kama iko nyumbani.
Kwa hiyo ni timu ambayo naipa nafasi kubwa kwa soka ambao wanacheza ugenini, wanacheza kikubwa mno. Mpaka jana naangalia mpira na Rehema sehemu, nikamwambia Rehema, tazama Simba wanavyocheza. Yaani ukiangalia tu hivyo unaona kabisa Bravo ameshakubali hapa tunacheza na kaka zetu. Kwa hiyo wanacheza lakini wako na tahadhari kubwa, na ndio hivyo hivyo ambavyo akija Zamalek, sijui akija nani, watakuwa na wasiwasi na hofu juu ya Simba. Kwa hiyo mi binafsi naiona Simba ikicheza fainali na pengine ikitoa ili taji la kombe la shirikisho msimu huu tukalishuhudia hapa Tanzania.
Francis sawa, Francis sawa.